Msoma wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro au waraka wa pili?
Hebu nenda kwa wa kwanza sura ya pili mstari 11.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 11. Wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Yes. Bwana Yesu kukumbusha tena, epukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Bwana asifiwe. Kama uweze kukontrol ndugu yangu mwili wako kwa tamaa, ndugu yangu, ukiona kuna kajanga kanakuja, nimesema kimbia kwa miguu yako mwenyewe, kimbia. Amina. Ukijikuta siku moja umesimama pale njiani, ndugu yangu, unakula kula vidole kana kwamba mtoto wako kucha, ndugu yangu, natamani kapenda kola iko sehemu gani mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nina hasira ya kimungu kuona mabinti hamuolewi kwa sababu yumkini hapa sawa ndani ya Bwana. Kaani sawa sawa Jamila, kaani sawa sawa ni mabinti nie. Hey.
Amen.
Epukeni tamaa za mwili, ukiendekeza haziishi hizo, zinaishaga.
Amina. Hapana.
Achana nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiachana nazo nakuhakikishia utakaa salama siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakaa salama na Mungu, utakaa sawasawa. Muda wangu na Yesu nanikimbia, hebu nisomee nini? Yona 2 mstari wa 10 pale, kamstari kamoja tu. Yona 2 mstari wa 10. Kitabu cha Yona 2 mstari wa 10.
Yona 2 mstari wa 10. Kitabu Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Bwana alisema na yule samaki, Yona akatapikwa pwani kule nje ya bahari. Bwana asifiwe. Yesu leo ana mpango na wewe. Leo Yesu ataenda kutapisha vyote ambavyo ulimezeshwa. Bwana leo anaenda kutapisha vile vyote ambavyo ulilishwa. Bwana ataenda kutapisha kila kitu kilicho kibaya ndani mwako, kile kilichochukuliwa. Bwana ataenda kutapisha. Bwana.
Mungu, huyu mama alikuwa anapiga pamba nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Kila wakati anatakiwa awe handsome, na kweli yule jamaa alikuwa handsome. Sisemi uongo kama nampamba, ni kweli, ni amina. Kwa macho tulikuwa tunashuhudia kwamba huyu mama ni kweli, kama yaani unafika wakati unatamani. Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Ningesema peke yangu, mngesema huyu mama anajiproud mwenyewe. Hapana wapendwa. Amina. Nilikuwa nampiga pamba. We ndugu yangu, una mshahara mzuri kazini kwako. Hata kama una mambo fulani fulani.
Amina.
Ndugu, siku moja mfanyie surprise bwana mkubwa mpaka aseme hivi ni kweli ni yeye mke wangu au mwingine. Kuanzia kule chini mpaka juu, piga pamba, tushuhudie kwa macho. Hey!
Amina, amina, amina.
Mimi nawaambia kweli.
Amina mama.
Utaona baraka za Mungu kwako zikimiminika.
Amen, amen.
Wanawake watakuwa hivyo. Mama yake wewe. Mama yake. Mimi muda wangu umeniishia. Bwana Yesu apewe sifa. Hey! Muda wangu umeniishia. Biblia inaomba unitoe kabla hujatoka nimshukuru Mungu wangu. Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nimenena kile ambacho ulinipa kwa watoto wako hawa, Bwana wa majeshi. Ninaomba kila leo kazi kwenye nyumba yake, akafanyia kazi kwenye ndoa yake, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tubarikiwe sote, amen.
Yesu huvunja mapingu ya dhambi moyoni, ni msamaha kwake twapata nguvu rohoni. Yesu huvunja mapingu ya dhambi moyoni, ni msamaha kwake twapata nguvu rohoni. Jina hilo ni uzima, jina hilo ni afya.
Mtumishi wetu asubuhi. Makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya kanisa. Amina. Hakika tumebarikiwa asubuhi ya leo. Haleluya. Kwa ajili ya mwinjilisti wetu kapasua, katuambia na tuyaishi hayo. Haleluya. Hajamwacha mtu salama. Haleluya. Amen. Mwenye kusikia asikia. Haleluya. Mgeukie mwenzio, mwambie nakupenda, msalimie dakika moja, dakika mbili, mwambie karibu kwenye ibada. Haleluya. Amina. Kwa kweli wanaume leo mmepata msemaji. Msalimiane jamani. Hatuko kwenye daladala, tupo kanisani. Unaweza ukaamka ukamkaribisha mwenzio kwenye
Washangaze wajue, oh, wewe ni mshindi. Oh, washangaze wajue, oh, wewe ni mshindi. Mimi umenichora kwenye vitanga vya mikono yako. Wengi wanaomba mabaya ili niangamie, ili nipotee, ila hutoniacha Baba ili niangamie. Wewe tuliza kiu yangu, we rejesha amani, rudisha heshima, wajue, rudisha afya yangu Yesu, o uzima wangu Baba, nikutukuze wewe, wajue.